Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah, kullu bid'atin dalalah, kullu dalalatin fin nari, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Wewe unashusha chini hii, juu haionyeshi. Eh? Naam. Kwa hadithi ya An Samura, sio? Ndipo hapa. Wa Samurata min Jundabin radiyallahu ta'ala anhu. Natokana huyu Samura bin Jundabi, Mwenyezi Mungu amwenye radhi, Mwenyezi Mungu mtukufu amwenye radhi, qala, amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man ahata haitan ala ardhin fahiya lahu. Man ahata ardan fahiya lahu. Samura. Naam. Manake man anshaa bustanan, mfahamu eh? Man anshaa bustanan, mtu alianzisha bustani. Haitan ni bustani, haitu pia ni ukuta, lakini labda kusudia bustani. Man ahata haita, mwenye kuanzisha manake bustani. Ahata maana kama mtu kakizungukia kitu, kakizunguka, kazungusha kitu. Sasa maana kama kaimarisha, mfahamu eh? Bas man anshaa, man ahata haita, yani anshaa bustana, ameanzisha bustani. Wa hadda lahu hududahu, na akaweka alafu na mipaka kwenye ile bustani yake, eh? Akaweka na mipaka. Ala ardhi, juu ya ardhi, fahiya lahu, basi bustani hiyo au sehemu hiyo ardhi aliyozungushia hiyo bustani kuanzisha jambo lake hilo ni yake hiyo sasa. Fahiya lahu, ni yake. Rawahu Abu Dauda wa sahahu Ibn al-Jarudi rahimahumullah. Amepokea hadithi al-Imam Abu Daud na huyu Ibn al-Jarud kaifanya hadithi ni sahihi. Anasema taqaddama, imetangulia na imetangulia, anna man ammara ardan, kwamba mwenye kuamirisha ardhi, laysat li ahadin, ardhi yenyewe si ya mtu yoyote, fahiya lahu, ni yake. Wa hadha alhadithu, na hadithi hii, bayana naw'an min anwa'i al-imara, imebainisha sampuli au namna ya kuimarisha ile ardhi ili kubalika kwamba iwe miliki yake, sawa eh? Kama alivyosema Mtume sallam, basi wala budda min taqyidi al-ard, hakuna budi na kuitia kaid, kuifunga ile ardhi, kuifungisha, biannahu la haqqa fiha li ahadin, kwa sababu hakuna haki katika ardhi kwa yote, kama salafu kama tangulia. Kwa hivyo anabudi yeye afungamanisha, aweke vitu vya kujulisha kwamba hapa yuko mtu amefanya imara, ku taamir, kuamirisha. Haya, mwafasiri mwana anasema almaana alijmali, maana ya kijumla. Jaa hadha alhadithu mithalan lima taqarrara fi alhadithaini qablahu, hadithi hii imekuja kuleta mfano kwa yale yaliyothibiti yaliyokararika nyuma, yaliyothibiti fi alhadithaini qabla, katika hadithi mbili kabla hadithi hii. Vipi? Min anna man ahya ardan fahiya lahu, kwa kuwa yule aliyehuisha ardhi ni milki yake ardhi ile. Fa akhbara, akatolea habari, ikatolewa habari hapo kwa hadithi anna insha bustani, kwamba kuianzisha bustani, wa haddahu, na mtu wa hadduhu bihududi yakunu naw'an min al-ihyai, na kuwa ile mpaka miongoni mwa mipaka itakayokuwa mle, yakunu inakuwa nauan ni sampuli min al-ihyai, sampuli katika kuhuisha.
Yastahiqu bihi imtilaku al-ardhi, yastahiqu bihi imtilaku al-ardhi, yastahiqu bihi imtilaku al-ardhi, inakuwa inastahiki hivyo, inathibiti kuimiliki ardhi mtu akifanya hivyo. Hasa anasema at-tahlilu lafdhi, afungua sasa ile maneno aliyosema Mtume sallam. Ahata haita ni maana yake ansha bustanan, ameanzisha bustani, wa hadda lahu hududa, na akaika mipaka katika ile bustani. Fahiya lahu ay sarat al-ardu milkuhu au mulkuhu. Ile ardhi ikiwa kishafanya mipango mwewe sasa imesiri, imekuwa kwamba ni milki yake. Sarat milkuhu au mulkuhu, pia bikasri mimi na bidhammi unasema kwa milki yake. Fiqhul hadith, hadithi hii tunafahamu nini katika hadithi? Anasema istihqaqu imtilaki al-ardhi al-maitati, kwamba kuthibiti kumiliki kwa ardhi iliyokuwa ya maiti, ardhi maiti iliyokufa mvete, ardhi kwa haina kuimarisha, imejikalia tu bure, imetoka kama maiti ile ardhi. Inastahiki vipi? Biinshai bustani fiha, kwa kuanzisha bustani katika yale mambo ambayo yanataka kutumika, sio bustani tu. Na kuna wakati mwingine mtu anataka kujenga, kuna wakati mwingine anataka kuweka boma la wanyama. Zote hizo katika fiqh vimeweka taratibu, anaambiwa fanya kitu kadha ili itambulike pale pahala kwamba yuko mtu kaimarisha hapo, kama tulivyotangulia mwanzo kusema. Waqad taqaddama, anasema na hakika imetangulia tafsilul kalami, upambanufu wa maneno, ala dhalika, jua hilo, wa shurutuhu, na sharti zake pia imetangulia, ili pajulikane hapa ndio miliki fulani. Akitaka kujenga basi afanye kata kadha, atike kisakafu, afanye hivi, azungushe hichi. Akiwa anataka kuweka ni anataka kuweka nini? Anataka kuweka boma la wanyama, azungushe makuta nini, miti ile na yote imetajwa nyuma. Kabla hadithi, imetangulia kabla hadithi. Haya. Wa Abdullah ibn Mughaffal, nimeacha katika Subul Salami kama tulivyotaja, na humu Daibana kataja hivi. Wa Abdullah ibn Mughaffal, na tukana na Abdullah ibn Mughaffal radhiallahu anhu, sahaba huyo, anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam, hakika mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, qala, amesema, man hafara bi'ran, aliyechimbua kisima. Man hafara bi'ran, aliyechimbua kisima, falahu 40 dhira'an, ana yeye dhiraa 40, atanan, mfahamu, atanan limashiyatihi. Haya, ana yeye atana, anasema bifathi al-aini al-muhmala wat-ta'i, atanan humu ndani ya Subul Salami, ndani ya Subul Salam kwa matni kaandika atinan, lakini huku kaitaja na shakli zake kueleza, anasema atanan huku na huku andika atanan humu kwenye ibana kaandika ndo atinan, lakini alafu kaifungua kaieleza, nisha hii ni chapa tu basi, sawa. Chapa imeandika atinan katika hii Ibanatul Ahkami, matni yake hapa hadithi imeandikwa atinan, lakini alafu kaeleza mwenyewe. Kwa hivyo kadhibiti ile neno vipi linatamkwa, yake dhabti yake. Kwa hivyo ni atana sio atina kama ilivyoandikwa. Mtu mwenye kitabu atarekebisha mwenye atana. Basi falahu 40 dhira'an atanan limashiyatihi. Nini atanan? Anasema atanan bi fathi al-aini al-muhmala, kwa aini yenye fataha isiyokuwa na nukta, watai na pia tae pia na fataha ata. Anasema watanul ibli wa mabrakuha hawla alhawdi, ile sehemu wanokita kukaa wale ngamia wale, mfahamu pembezoni mwa haudhi la birika la maji, huja pale wakakaa pale. Basi sehemu ile mahali alipochimba kisima yule bwana, dhiraa 40 mzunguko ule ni sehemu yake, kaidhibitia ile kisima chake kile. Asija kaingia mtu pale kwenye kisima. Sehemu mtu kachimba kisima, sehemu sio yake. Mfahamu? Sasa sehemu ile dhiraa 40 kutoka kwenye kisima kwa mzunguko wote ule, ile kama ni sehemu yake na wanyama wake, asiingiliwe. Naam. Man hafara bi'ran, mwenye kuchimba kisima, Falahu 40 dhira'an, ana yeye sehemu ile kwenye pembezoni mwa kisima dhiraa 40 atanan, atanan ni sehemu ambayo anapiga magoti ngamia kukaa kitako pale, limashiati, kwa wanyama wake wale, sawa eh? Ile ni sehemu yake ile kwa wanyama wake, wasije watu pale kumuingilia kwenye sehemu ile. Rawahu Ibn Majah bi isnadin dhaif, hadithi kaipokea Imam Ibn Majah rahimahullah, lakini kwa isnadi iko dhaif. Tayeb, anasema wajaa hadha alhadith, anasema imekuja katika hadithi hii, imekuja fatakallama ala naw'in, ikawa kama amesema kutokana au amesema katika hadithi hii sampuli, au fatukullima ala naw', pakazungumzwa juu ya sampuli min tilka alanwa'i, katika sampuli hizo, kwamba wadhalika anna sahiba, na hilo kwamba sahiba albiri, mwenye kisima, idha kana ihtafarahu fi ardi maitatin, ikiwa amekichimba kile kisima katika ardhi iliyokuwa ya mawati, ardhi maitat, fa inna lahu hawla fa inna lahu hawlahu 40 dhira'an, fa inna lahu hawluhu 40 dhira'an, kwa hakika ana yeye pembezoni mwa kile kisima 40 dhira'an, kipimo cha dhiraa 40 pembezoni mwa kisima, sehemu yote mzunguko wote ule, sawa, dhiraa 40. Yastamiluha fi athnai saqi mashiyatihi mathalan, anatumia sehemu hiyo kwa sababu ya nini? Katikati ya kunyesha maji wale wanyama wake, mathalan kwa mfano, allati, wanyama ambao la budda laha min mabariki wa hiyadhi hawlahu, hakuna budi kwa wale wanyama min mabariki kuja pale wakapiga magoti wakakaa kitako kupumzika, wa hiyadhi hawlahu, na kuwa na mahudhi ya birika ya maji. Sio kama maji yakiwa mle ndani ya kisima basi ndio pembezoni pia pale wanataka kuwekwa mahudhi ya maji kwa ajili ya wanyama wale wapate kunywa, yakitolewa maji ndani ya kisima, sawa, mabirika. Wala yajuzu, wala haijuzu ihyau ardhin fi hadhihi al-arba'ina min ghairi, haijuzu kuhuisha ardhi katika hizi sehemu iliyotajwa za kipimo cha hii dhiraa 40. Haiwezekani kutokea mtu mwingine akasema mimi nahuisha. Kuna mtu kachimba kisima pakati katika ardhi ya mawate, eh? Mtume sasa ameshatoa kipimo, huyu kuanzia kwenye hapa kwenye kisima hichi mzunguko wote ni dhiraa 40. Ndani ya dhiraa 40 haiwezekani kuja mtu mwingine asema mimi nahuisha humu ndani. Katika kile kipimo cha dhiraa 40, kutoka kwenye kisima kwenda kila upande, kwenda mzunguko wote ule kisima. Maana utasema mashariki na magharibi, kaskazini na kusini. Haiwezekani kuingia mtu ndani ya kipimo kile cha dhiraa 40. Kama vile haiwezekani katika kipimo kile cha kupigwa penalty kile area box katika mpira, mtu kushika ule beki mpira kwa mkono, itakuwa penalty tu, hakuna mchezo mwingine, ndio adhabu yake. Sasa na hapa asiingie mtu ndani ya hii 40. Unafahamu eh? Wanasema akiingia katika 40 yake asiingie ndani kwenye 40 ya dhirai, haijuzu kwa mtu mwingine, hata la yadkhala dhararu alayhim, mpaka akishakuwa akafanya jambo mwenyewe la kuchimba kisima na kipimo hicho kilichowekwa na Mtume sala, ili nini isije kampata madhara kwake, sababu ishakuwa na nafasi ya kukekewa na sheria. Akiingia mtu katikati mle, ina maana anamletea madhara mwenye kisima. Wa bihadha dhaharat munasabatu iradi hadha alhadith, kwa sababu hii imedhihiri kunasibiana kuleta kwa hadithi hii aqiba ma taqaddama, kutokana na yale yaliyotangulia, min ahaditha, kutokana na hadithi hizi ihya ilma, min ahadith ihya almawat, katika zile hadithi za kuhuisha mawati, wanahyu, na kukataza, an dharari wal dhirari, nuktaja yale tulotaja katika hadithi, la dharara wala dhirar. Haya, Akasema hadithi hii rawahu Ibn Majah biisnadin dhaif, amepokea Imam Ibn Majah rahimahullah, lakini kwa isnadi dhaif. Kwa sababu gani isnadi dhaif? Sababu fi likauni fi Ismail ibn Salam, kuna huyu Ismail ibn Salam, huyu ni dhaifu, hakubaliki kwa wale watu hadithi, mfahamu eh? Iba kidogo kudhibiti kwake hana nguvu ya kudhibiti, ziko ila nyingi tu na haikutajwa, katajwa tu huyo mtu. Tayib. Fiqh alhadith, anasema fiqh alhadith kwenye Subul Salam kaika sherehe ndefu kweli kweli, na mimi nimeiacha hiyo. Kwenye ibana anasema fiqh alhadith, fiqh alhadithi thubutu alharim lilbiri, kuthubutu kwa harim lilbiri, wasummiya hariman, na imeitwa hariman kama fi hadithi Abi Huraira, kama hadithi ya Abi Huraira. Maana harimu ilisema kama ni haramu, maana ile sehemu iliyodhibitiwa ile iliyotajwa kile kipimo kile. Anasema imma kwa kuwa vipi, li'annahu yamna'u an yuhrima sahibuhu minhu, kwa sababu imma kwa kuzuia an yuhrima, hii ibara sikifahamu. Anasema imma li'annahu yumna'u au yamna'u, imma li'annahu yamna'u an yuhrima sahibuhu minhu. Haijakalia sawa ibara, naiwacha. Au kwa kuwa li'annahu yaharumu ala ghairihi at-tasarrufu fihi, au kwa kuwa kwamba inakuwa ni haramu kwa mwingine kusarifu kuingia katika zile sehemu hizo zilizotajwa za dhiraa 40 kwa mtu mwingine kuingia kati pale, ndio inaitwa harim. Wa anna miqdari hadha alharim, na kwamba miqdari hii harimu 40 dhiraan, ni dhiraa 40. Wa huwa qawlu Abu Hanifa wa Shafi'i rahimahumullah, na ni kauli ya Imam Abu Hanifa, Imam al-Azam na Imam Shafi'i radhiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu awalie radhi. Wa qala Ahmad, Imam Ahmad anasema al-harim 25 dhiraa. Al-harim anasema ni dhiraa 25. Nafahamu eh? Sasa mtu anasema basi wewe unapingana na Mtume sasa. Mtume anasema 40, anasema 25. Kwa sababu nini? Hadithi tushambu kwamba kuna ina udhaifu eh? Na huyu Imamu Ahmad katika mtu ambaye ndiye alikuwa akifuatilia sana hadithi. Na Imam Shafi pia, Imam Shafi hadithi kazizungukia vizuri sana. Waqad arafta mustanadi kulli min alqawlaini, anasema hakika ushajua mategemezi ya kila katika hizi kauli mbili hizi. Haya, imma li'annahu yamna'u au yumna'u an yuhrima sahibuhu minhu, an yuharrima. Sijui nini ibara yani kufungukia. Hadithi imekwisha hapo. Kwa hivyo tumefahamu mtu akichimba kisima kapewa nafasi ya dhiraa 40 ya mzunguko wa kisima kile, asarifu mwenyewe pale anaweza kuweka mahodhi ya birika yale ya wanyama wake, na wanyama wakite pale wapumzike huko wanakunywa maji na kupumzika wenyewe. Tayib. Wa an Alqama ibn Wa'il, inatokana huyo Alqama ibn Wa'il an abihi, kutoka kwa babake ndio huyo Wa'il eh. Wa an Alqamata ibn Wa'il, inatokana na Alqama ibn Wa'il an abihi, kapokea kwa babake, babake ndio nani? Ndio huyo Wa'il. Tupo? Anna nabii radhiallahu anhu, anna nabii sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume Mwenyezi Mungu sallam aqtahu, amemkatia yeye mtume amemkatia huyu Wa'il, sawa eh? Ardhan, ardhi biHadhramaut, kamkatia kipande cha ardhi Hadramaut, kampa ndio chako. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa Sahahu Ibn Hibban. Yani huu ulimwengu ni kwa wake mtume sana, kati ya ardhi Hadramaut, bila shaka mpa ni kipimo pande lako kadha kadha kadha, kama wale waliokuwa wame Senali nafikiri kabla kujenga msikiti ambaye na kibla kiko upande kadha, elekea hivi elekea, kumwelekeza kibla kabisa.
Ndio ilikuwa kampasi tosha yake kuliko hizi rada za sasa hivi. Na ikienda kapimwa kibla kile kiko sawa sawa kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Abu Daud, hadithi imepokea Imam Abu Daud wa Tirmidhi na Imam Tirmidhi, wa sahahu Ibn Hibban, na Ibn Hibban yafanya hadithi ni sahihi rahimahumullah, na pia Imam Tirmidhi kafanya sahihi. Anasema hapa wa maanahu, na maana yake annahu khassahu bi ba'd al-ardi al-mawati, kwamba Mtume sallam amemhusisha huyu Wail kwa baadhi ya ardhi ambayo zilikuwa zile mawati zilizokuwa hazina wenyewe na zinataka kuhuishwa, sawa. Fa yakhtassu biha, ili yeye ahusike na ardhi hiyo kipande hicho, wayasiru aula biha, na yeye awe ndio bora, aula biha, awe ndio bora zaidi kwa ardhi hiyo, biihyaihi, kwa kuhuisha kwake yeye huyu Wail, mimman, kuliko wale ambao lam yasbiq ilaiha bil ihya, hakutangulia huyo maana hakutangulia kwenye ile ardhi kwenda kuhuisha, sawa eh? Waqtisasul ihya'i, na kuhusika na kule kuhuisha bil mawati, na mawati, muttafaqun alayhi fi kalami Shafi'i wal Hadawiyya wa ghairihim, kwamba mtu akihuisha inakuwa ndio sehemu yake ile. Ili anasema jambo hili muttafaqun alayhi katika maneno ya Imam Shafi'i, katika dhehebu la Imam Shafi'i na Hadawiyya na wengineo. Anasema wa haka al-Qadhi rahimahumullah, wa haka al-Qadhi Iyad, Qadhi Iyad rahimahullah yeye amesimulia anna al-iqta'a, kwamba kule kukata kipande kile cha ardhi, taswighul imami ni kujawizisha, taswigh kufanya kwamba kujawizisha, kumjuzisha imamu kufanya vile, min malillahi, kutokana na mali ya Mwenyezi Mungu, shay'an, kujawizisha kitu, liman, kwa ambaye yarau, anamuona yeye yule imam, ahlan lidhalik, kwamba yeye ni ahli wa kufanya vile, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam amemuona huyu Wail yeye ni ahli wa kufanya vile, kuhuisha ile ardhi. Tupo. Qala wa akthar ma yustamal fi al-ard huwa an yukhrija minha liman yarahu ma yahuzuhu, imma an yumalikahu iyahu wa yu'ammiruhu, wa imma an yaj'ala lahu ghallataha muddatan, ima kumpa kipande kile ayamirishe akammilikisha, tena itakuwa ndio yake tena, ima akajalia kwamba sehemu ile kuna kitu kitapatikana, ghala yake afaidike kwa muda, kwa muda, sio daima. Haya, nawacha sini mbele tena. Sasa hapa anasema almaana alijmali, maana kijumla, fi hadha alhadith, katika hadithi hii, nau'un min ihya almawati khas, kuna sampuli katika kuisha mawati hizi ardhi zilizokuwa zinatakiwa kuhuishwa, kuna sampuli iliyokuwa khas, wa huwa nayo almutaalliqu bilqata'i au almutaalliqu iliyofungamanishwa bilqata'i, na kukatwa vile vipande. Walqata'i ni jamu qati'atin, ni jamu ya qati'a, mufradi ni qati'a kipande, qata'i vipande vya ardhi. Wa ina hiyo qati'a nini? Wa hiya qit'atu min al-ardhi, kipande cha ardhi. Yakhussu biha al-imamu, anahusisha kwa kipande kama hicho imamu, baadhi raiyati, kumhusisha baadhi katika raia zake amtakaye, wewe nimekupa kipande, kama alivyofanya Mtume sallam kumpole Wail, sawa. Yasiru aula biihyaiha, yeye huyu aliohusishwa inakuwa yeye ndio ahli wa kuhuisha sehemu ile. Tayib, fakana Wail wahidun min nafarin kathirin, huyu Wail alikuwa ni mmoja katika watu walio wengi. Mtume lakini sasa kamchagua yeye, ona huyu ndo anafaa, ambaye nenda kwa Hadhramut, wewe ndio utako sawa. Yeye ni wa kule kule au kamtoa huku, lakini ndio kamchagua yeye Mtume sallam. Aqta'ahum an-nabi sallallahu alayhi wasallam ardan, katika anasema fakana Wail wahid mmoja min nafarin kathirin, katika watu walio wengi. Aqta'ahum, Mtume sallam alikata vipande wote watu wengi kama hao. An-nabi sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam ardhan, kwa kati ardhi. Wa kana mawdi'un hadhihi al-ard, hapa ichiki sehemu ambayo ya ardhi ilikuwa ni wapi?
Bihadramauta min ardhi al-Yamani, Hadramauti katika ardhi ya nchi ya Yaman. At-tahlilu al-lafdhi, kunifungua neno matamshi. Aqta'u maana yake ni taqulu qata'tuhu ardan wa aqta'tuhu, qata'tuhu ardan, nimemkatia ardhi. Pia unaweza kusema aqta'tuhu ardan, nimemkatia ardhi, inakwenda kuna kwa idha ja'altahu, pindi ukimjalia lahu qati'atan, kipande, yasiru anakuwa huwa yeye au la, ndiye bora zaidi, biihyaiha, kwa kuhuisha ile ardhi, min ghairi, kuliko mwingine. Yeye ndo aula, mwingine akitokea hafai, haiwezekani, kwa sababu huyu kama kishahusishwa, kahusishwa na ile sehemu. Fiqhul hadith, fiqhul hadith anasema mashru'iyatul iqta'i, imewekwa hii kukata kipande katika ardhi, kukata vipande vipande hii, wa huwa yaqau umuman fil ardhi, inatoka kwa umumu katika ardhi. Mtawala mwenyewe ardhi haina mwenyewe, yeye mwenyewe akachagua tu leo kule Omani kule ule Qabus anakaa we, akishakufurahi siku hiyo, mara anaingia kwenye jimbo fulani lilokuwa limekaa tupu katika njia zile katika miji, anasema hapa sasa pakatwe vipande hapa vya ardhi. Anaambia tu husika wapewe raia wasiokuwa na nyumba wasiokuwa nini vipande vya ardhi. Hata Imarati pia utakuta sehemu kama ndio shetani wana, lakini watu wa mji, mwatilina watu wa mjini, sio utoke Unguja huko utoke Kenya ati wewe upewe. Wahusika kule kule ndani ya ile nchi, unafahamu eh? Wanapewa. Naam. Faqala Shafi'ia, Shafi'i amesema madhhabu ya Shafi'i, la yakunu al-iqta'u illa min al-mawat. Hii kukatiwa pande vipande kama hivi hivi mpaka kwenda katika mawati. Sio ati mtu ana shamba lake kubwa aonekane, wewe shamba lako kubwa kupita kiasi, inakuwaje umemiliki peke yako ile? Unakata vipande vipande huko. Kipande fulani cha fulani, kipande fulani wapewe wananchi. Hivyo haiwezekani. Shafi anasema ile ardhi ya mawati. Unafahamu eh? Kwamba huyu ana uwezo nimkatie pande apewe mpango hakuna. Iwe kwenye mawati, ardhi haina mwenyewe. Imam Shafi msimamo wake huo. Na ndio ilivyo. Waqala Subki minhum man aqta shay'an la yamliku raqabatahu walakin yamliku al-intifa' faqat. Imam Subki yuko katika dhehebu la Imam Shafi anasema mwenye kukata kipande hamiliki ile shingo yake kama miliki yake katika mawati, walakin yamliku al-intifa' faqat, anamiliki kunufaika tu basi ile sehemu. Faida tunasema hii ni faida. Qala al-Qadhi Iyad, amesema Qadhi Iyad rahimahullah, al-iqta'u, huku kukata, taswighu al-imami ni kujawizisha, kwamba kufanya kwamba inajuzu imamu akajawizisha min mali llahi, kutokana na mali ya Mwenyezi Mungu, shay'an, kitu lidhalik. Qala al-Qadhi Iyad, amesema Qadhi Iyad rahimahullah, al-iqta'u, kukata huku, aqta yaqta'u iqta'an masdari, taswighu al-imami ni kujawizisha kwa huyo imamu, min mali llahi, imamu yule kiongozi, kama wakati wa mtume ni mtume sana, hata masahaba makhalifa wale, na wakati baada yao walikuja wale kama kina Amir Mu'minin wa Sayyidina Umar huyo bin Abdul Aziz, wote kama hao. Taswighu al-imami, kujawizisha kwa imamu, min mali llahi, kutokana na mali ya Mwenyezi Mungu. Kujawizisha nini? Shay'an, kitu, liman yarau, kwamba anamuona yeye ahlan lidhalika, ni ahli, kama alivyofanya mtume kumpa Wail sallallahu alaihi wasallam. Wa aktharu ma yustamal fil ardi, na sana kwa kile ambacho kinachotumiwa katika ardhi ndio inatumika hivyo, sawa eh? Ardhi ambayo mtu anaweza kutumia kalima akanufaika. Wa imma an yumallikahu iyah, ama imma kummilikisha, wa imma yajala lahu ghallatahu, au kumjalia tu hii ardhi ipo ina mitende mathala, kinachotoka aambe wewe bwana utakuwa hii mazao ya sehemu hii pande ile yako wewe, mazao tu, sio kummilikisha ardhi, sawa eh? Huyo imamu anaweza kufanya mambo kama haya.
Wa nahwu, na mfano wake kama kauli Ibn Battal, kama alivyosema Qadhi Iyad na Ibn Battal anayo kauli hiyo rahimahullah, wa Ibn Tini na Ibn Tini wa ghairihum, na wengineo rahimahumullah, min shurahi al-Bukhari, katika waliotia sherehe hadithi ya Sahih al-Bukhari, ambayo ipo ndani yake hadithi kama hii. Wakadha huwa kaulu an-Nawawi, na pia ni kauli ya Imam an-Nawawi. Tufike hapo bwana. Wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.